Zungumza ni muda sasa. Kulikuwa na migongano ya hapa na pale kuhusiana na wajumbe wa bodi ya kurugenzi, wengine kujiweka kando, wengine wakawa bado wanasubiriwa kuona watafanya kitu gani. Lakini jana rasmi mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ama aliyekuwa sasa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Try Again akaona na yeye sasa wakati umefika wa kujiweka pembeni, si ndivyo eh? Tupate nafasi ya kumsikiliza kwanza.
Ndivyo.
Kutokana na hali hii ambayo imetokea, Simba imekuwa na mgawanyiko mkubwa, na huu mgawanyiko inawezekana umetokea kutokana na matokeo ya uwanjani au kutokana na uchaguzi ambao umefanyika, inawezekana. Lakini sisi kama viongozi tufikie hatua kwamba sasa tuiokoe Simba. Tunaiokoaje Simba? Mtu pekee ambaye mimi binafsi na baadhi ya watu ambao tunazungumza na tumeshauriana nao, tunaona mtu pekee ambaye anaweza kuitoa hapa Simba ilipo na kuipeleka mbele ni Mohamed Dewji. Kwa message hii namaanisha kwamba mimi sasa natoka kuwa kiongozi wa bodi ya klabu ya Simba, lakini nitabaki kuwa mwanachama halali, mwanachama hai, mpenzi, mshabiki kindakindaki. Mimi ni mdogo kuliko klabu, klabu ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi kwa maslahi makubwa ya klabu nadhani wakati umefika. Miaka 7 ya uongozi si miaka kidogo. Nadhani ndio kiongozi ambaye nimekaa muda mrefu, lakini pia naweza ninacho cha kujisifia kwamba nimepata mafanikio makubwa. Ombi langu tu kwa wanachama wa Simba, tuondoshe migogoro, tuwe wamoja, tuiangalie Simba mbele. Slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Sasa Simba nguvu moja inapatikana vipi kwa migogoro? Kwa hivyo sisi wote sasa tuache, tuweke silaha chini, makundi yote, tuhakikishe kwamba tunamsapoti mwenyekiti anayekuja ili aweze kufanikiwa. Akifanikiwa yeye, tumefanikiwa sisi wote. Ikifanikiwa Simba ndio furaha yetu sisi wote.
Haya, huyo ni Salim Abdallah Try Again aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye nafasi yake sasa ame iacha rasmi ama amejiweka pembeni. Sasa jana, mara baada ya hayo yote kujitokeza, mwekezaji naye baadaye akasema ndani ya saa 2 mara baada ya hayo kujitokeza akasema kwamba atakuja kuzungumza na wanasimba na hatimaye likatimia kwa saa 6 hivi, karibia saa 6 na usiku akazungumza haya. Abdurazak vipi? Abdurazak kaeka jambo silo.
Yeah.
Bana Abdurazak, hili jambo silo. Jambo halifanyi, jambo halifanyi.
Jambo gani tena?
Si la Mo Dewji. Abdurazak, sasa mbona hujaniambia sasa?
Ah, Tunu.
Abdurazak hajaniambia.
Unamaanisha amekwama? Abdurazak.
Tunu. Naam.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Tumekuwa hatuko wamoja hasa baada ya msuguano wa uchaguzi. Malumbano na mgawanyiko umeendelea kututafuna timu yetu. Hili jambo halina afya. Naomba niwaombe wanachama, wana Simba na washabiki, tumalize tofauti zetu za uchaguzi na kuzizika kabisa kwa kauli yetu ya Simba ya nguvu moja. La pili, tumeshindwa kutengeneza timu bora ya ushindani. Eneo la benchi la ufundi halikuwa zuri, hali ambayo imepelekea hata kupotea kwa falsafa yetu ya pira biriani. Hili ni eneo muhimu la kufanyia kazi. Nawaahidi tutashirikiana na viongozi wenzangu kusuka upya benchi la ufundi. La tatu, tumeshindwa pia kukidhi kiu ya wanasimba katika usajili. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa viwango vyao havikuwa bora. Kwa hiyo ningependa kuahidi wanasimba, nitashirikiana na viongozi wenzangu na wataalamu kufanya usajili bora na katika ukubwa utakaokidhi matamanio ya wanasimba. La nne, eneo la ukuaji wa wanachama na wapenzi. Nitashirikiana na viongozi wenzangu kukamilisha transformation ili wanachama waweze pia kupata hisa zao stahiki na kuwa wamiliki wa Simba Sports Club. Hii ni muhimu kwa ukuaji wa klabu yetu. La tano, miundombinu ya klabu iliyopo Bunju haikidhi haja.
Ni lazima tulifanyie uwekezaji ulio bora kufanana na hadhi ya Simba. La sita, Simba inahitaji mikakati yake ya kuwawezesha vijana wetu na kuibua vipaji. Tutalifanyia kazi zaidi. Ndugu wana Simba, huu sio muda wa malumbano wala kupakana matope, ni muda wa kusimama na kuitengeneza timu yetu ili iwe bora zaidi ya ilivyokuwa awali. Nimemwomba Salim kubaki kwenye bodi kwa niaba ya mwekezaji na amekubali. Na hivi punde nitateua wajumbe wengine kujaza nafasi ili bodi iwe kamili kuanza kufanya kazi. Klabu yetu bado ni moja ya klabu bora Afrika. Katika ranking zote za vilabu hapa Afrika, Simba ndio timu ya juu zaidi hapa Tanzania. Klabu ya Simba ndio inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika.
Sawa, huyo ni rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji ambaye amezungumza mengi sana na
ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mwenyekiti wa bodi. Hivi mwenyekiti Ibrahim Masudi Maestro anajiteua mwenyewe tu au anatakiwa wale wajumbe ndio wanamteua? Anapatikanaje mwenyekiti? Tuanzie hapo.
Wa bodi ya
Ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi sasa ya Simba.
ujumla ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi.
Kwa mujibu wa katiba, ambaye anatokana na mwekezaji kwenye ile 49%, huyu ndio anakuwa mwenyekiti wa ujumbe kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Kwa mujibu wa utaratibu wote uliopo, huyu ndio anakuwa mwenyekiti wa bodi, na mwenyekiti wa upande wa pili ambaye anachaguliwa na wanachama anakuwa ni mjumbe ndani. Umeelewa? So kwenye mazingira ambayo yametokea, kwa mfano kwa sasa hivi, kama hawa watu wanajiuzuru, maana yake nini? Hawa upande wa bodi kwa mwekezaji, mwekezaji ana uwezo wa kuteua watu wengine ama kuchukua nafasi kama yeye, hakuna shida kwa upande wake. Wanateua watu kwa mujibu wa muda ambao umesalia, na hiyo barua inategemea. Kwa mfano Salim Try Again, hiyo barua inakuwa ndani ya siku 7 inakuwa iko ndani ya wajumbe, ndani ya bodi nzima. Kwa ina maana wao wanakwenda kupewa taarifa, upande huu kuna barua imekuja fulani na fulani amejiuzulu. Kwa upande wa pili wa mwekezaji kwenye eneo lake kwa wajumbe wake, yeye ndiye ana nafasi ya kuweza kuingiza hao watu wake. There's nothing.
Ile
Lakini endapo ingekuwa amejiuzulu upande wa wapigiwa kura, hawa wanaopigiwa kura upande wa 51%, kwenye mazingira hayo yote ya kawaida, upande huu ni lazima hii nafasi inajazwa kwa uchaguzi wa kuongezewa idadi ya hawa watu. Kama ni mwenyekiti, basi ina maana kutoka kuna mkutano kwa uchaguzi kwa ajili ya kuwapata hao viongozi ambao wamejiuzulu.
Ile kauli ya Try Again kusema kwamba amemuomba mwekezaji arudi kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ilikuwa tayari ni planned au ile kauli imekuwaje? Yaani kwamba amemuomba.
No, kwa mitazamo ya nje sasa mimi sasa nashindwa nachelea kuzungumzia mitazamo yao ya ndani wamemuomba. Ukiangalia kama kauli za pande zote mbili, mimi naona kama kuna zinawiana wiana hivi. Alichokizungumza Mohamed, ukisikiliza kwa makini, nimesikiza almost dakika 10.
No, dakika 15 ameongea.
Umeona bana. Ukisikiliza kilichozungumzwa hauoni tofauti kubwa, unaona kama kuna compromise ambayo ilifika sehemu yote. Kwa sababu gani? Ukiona sasa hivi unaona kaondoka Salim. Salim hutoamini, sio hutoamini ilivyo, atabaki kama mjumbe.
Kwa sababu amesema bado anaendelea kuwepo.
Kwa sababu mwekezaji tayari kashasema he will be there, mwekezaji kama mwenyekiti wa muda ku rescue situation yote itakavyokuwa, na anaweza
Kwa hiyo usishangae katika wale ambao
Kana na Maestro aliniambia sijui Kiswahili vizuri.
Yeah, of course.
Kujiuzulu ni nini?
Kujiuzulu ni kujiweka kando kwa nafasi uliopo.
Yaani wewe mwenyewe kutoka moyoni au unaagizwa jiuzulu?
Yaani wewe mwenyewe kwa matakwa yako bila shuruti.
Hapo ndio umejiuzulu. Basi Try hajajiuzulu nadhani.
Kwa nini?
Kwa sababu taarifa za awali walipigiwa simu.
Sikilizeni, inawezekana na hoja.
Taarifa
Miwani tu.
Wewe ulidokeza pale mwisho kuhusiana na kuna maigizo yanafanyika hapa.
Miwani tu, lakini inawezekana na hoja.
Twende mzee wangu.
Na hisi hoja yangu haita wewe kusema ninaweza kawa na hoja. Niwekaje hili swali? Kujiuzulu kwa Try Again.
Tafsiri ya neno kujiuzuru maana yake ni kwamba mtu kutoka moyoni matakwa yake anabwaga manyanga. Lakini hapo awali simu zilipigwa kwa wajumbe na hata kwa Try inasemekana alipigiwa simu, bwana jiuzuru. Ile ni kujiuzuru ama umefukuzwa kazi?
Alafu ilikuwa alipigiwa, si inasemekana kwamba hakupigiwa yeye, wajumbe wengine ndio walipigiwa.
No, wamekutana bwana, wamekaa na kikao.
Wao wamekaa wamezungumza kabisa.
Yeye amesema wamekaa, iwe umepigiwa simu, mmekaa ukaambiwa ujiuzuru, maana yake ni
Alipeleka ile ripoti atapeleka kwenye simu. Si ina maana wamekutana yeye.
wamekaa, wamekutana.
Koni ajenda ya kujiuzuru hiyo?
Yaani ni kama vile nyama unavyoimarinate sana ili iwe laini kabla ya kuipika, ndio wanachokifanya na Lakini ndani
Nje wamejiuzuru, lakini ndani ni shinikizo.
Shinikizo.
Hakuna ambaye mtu alijiuzuru kwa hiari yake, wengi wameshinikizwa kwa sababu ya situation ilikuwa inatokea. Na guys, mgogoro wa Simba haukuanza jana, ujuzi au si matokeo, ulianza kuelekea uchaguzi mkuu, ndio mgogoro wa Simba ulianza.
ambao pia ni miongoni mwa hoja ambazo Mo amezungumza.
Yes, na amesema kwamba timu imegawanyika.
Ndio.
Salim amesema timu imegawanyika. Si ndio? Wote wamezungumza kitu kinacholingana kwamba timu imefanyaje? Ina makundi, na Mo anazungumzia.
Imegawanyika.
Yani Simba sio nguvu moja.
Yes, Mo anazungumzia kurudi pamoja, kusahau ya kwenye uchaguzi and so and so and so and so. Kule kote shida ilikuwa mwenyekiti wa bodi ambaye anatokana na upande wa mwekezaji na mwekezaji hawakuwa kwenye kundi moja kwenye uchaguzi. Huo ndio ukweli. Mo alikuwa kundi jingine, alikuwa anataka mambo mengine, na alikuwa anataka Salim alikuwa upande wa Mangungu. Hapo ndo shida ilipoanza kuwa, hapo ndo utata ulipoanza. Mpaka kwenda kwenye uchaguzi, upande huu huku ambao hauna tajiri ndo ulishinda.
Shida nyingine unajua kwa
Sawa. Sasa unatawalaje sasa? Ulishindana na tajiri na tajiri ndio yuko upande ule na hataki upande huu. Wewe unatawalaje? Kwenye utawala wako unakuwaje? Ndio maana tukaanza kuyasikia hapa.
Lazima ugumu uwepo.
Wewe fikiria tajiri anakuja kuwashitaki, tajiri amemshtaki Mangungu, amemshtaki na Try Again kwa wananchi.
Na try again.
Wana Simba, hebu niambieni hii haki? Mtoto wangu mimi kweli ananyimwa tiketi? Huyo ndio tajiri.
Sasa hapo ni kwa wenye nchi.
Anawashtaki kwa wanachama.
Ndio wao wao.
Yaani wenye nchi ndio Simba sasa.
Si ndio Simba Sports Club? Kwamba yani tajiri yuko pale anataka kwenda kiwanjani eti mwanawe kanyimwa tiketi.
Yaani wewe bwana.
Kwanza wewe inakuingia akilini.
Tajiri huyo ambaye ana hisa ngapi?
49. Hii yote ni kwa sababu ya mizozo iliyotokana na nini?
Analalamikia tiketi. Huo ni uongo.
Na uchaguzi uliofanyika mwezi wa kwanza
Uchaguzi.
Ulikuwa unatunishiana misuli.
si wa pili. Kwa sababu hapo ni mwezi wa 8 na hiyo ilikuwa ni Simba Day na Mheshimiwa Rais yuko pale kiwanjani. Protocols zimebadilika, tajiri ananuna. Sawa, hamwezi kutawala, hamwezi kwenda sawa sawa. Sasa huko kote watu wakaanza kutengenezwa humu, sijui GB 700, sijui nani. Wewe ukiwa nyumbani kwako tu na unajua kuongea vizuri, unaweza kutukana TV ije.
Unaita press.
Hivyo kote huko kwa sababu timu ziligawanyika kutoka huko nyuma.
Aise.
Ndio maana leo wote wanazungumza kuhusu makundi, kuhusu kutengeneza, tuache makundi, unajua tusahau ya uchaguzi. Kumbe tajiri alikuwa anajua kulikuwa na zogo wakati wa uchaguzi. Uliwahi kumsikia tajiri hata siku moja alipohitajika ili kuokoa situation ya uongozi? Ulimsikia anasema kitu chochote? Lakini yeye alikuwa anatokea wakati wa matukio makubwa. Simba inataka kwenda kucheza sura 8 aliwafunga 6, ndio siku moja kabla anakuja anasema mimi nimenunua Simba miaka 5 iliyopita. Anasahaulisha kitu kikubwa kinachokuja. Katika karibia kila tukio kubwa lilikuwa linakuja, tajiri alikuwa anakuja na jambo lake.
Jemedari bwana, unajua wananikumbusha kitu.
Una
Unajua wananikumbusha nini yani? Wananikumbusha nadhani interview yangu ya kwanza kabisa nikisema nilipoulizwa shida ni nini. Mimi nilisema nani? Shida ya kwanza nilimtaja Mohamed. Nadhani unakumbuka.
Mohamed, yeah.
Unakumbuka siku nadhani.
Yes. Yeah. Tukazungumza sana hapa, naikumbuka.
Tulizungumza, yes.
Siku ya pili yake tukaja hapa. Maka nilifanya ilikuwa na nini nadhani ilikuwa kuna streaming, live streaming ni moja kati ya na siku ya pili tukaja tukazungumza hapa.
Na siku ile uliamua kutema nyongo.
And I said that.
Hapa, yes.
Lakini mwisho wa siku kuna kitu kingine labda ambacho mimi sikukieleza siku ile. Kati yote nadhani umenijazia vitu vingi sana. One of the thing ama areas zingine ambazo zinatakiwa kubadilika, unajua kwenye maisha hata ngoma ikilia sana sasa mwisho wake inafanyaje?
Inapasuka.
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 So kwenye mazingira ya kawaida ushachukua mafanikio katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5. There's watu wanatakiwa kuwa flushed out.
Ni kweli.
One of the thing ama area ambazo mnani mwekezaji anahisi kama ni shida, Anahisi kama our brothers for instance ambao ni asilimia kubwa Friends of Simba, mfano kubwa sana kwenye ya Simba. Ukiangalia katika mlolongo wa maisha yao since Simba Zamalek huko miaka nyuma walikuwepo, wako 2003, miaka 20 iliyopita huko kwenye mazingira kawaida, wakati dunia inakwenda ikibadilika, you supposed to go na mabadiliko hayo ya kidunia.
Nyuma huko Simba Zamalek unazungumzia 2003.
Mbele ya pazia, mbele ya macho ya hao wanasimba, unasema nikiweka hawa wanasimba bado watakuwa na imani kubwa kwamba Simba ni ile, lakini wakati maisha ya mpira yanabadilika, you are supposed to kupata nguvu mpya, nguvu na hawa sasa waseme sisi tulishafanya kazi, sasa sisi inatosha.
Ile yamebadilika, yamebadilika. Inatosha.
Tusiwe kila siku, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa malaika, hatuwezi kuwa miungu watu, hatuwezi kuwa kitu chochote. So
Mwenyekiti, nilindie muda wangu, manake mimi nataka ni
ya. Na nakujazia ili baadaye najua kabisa baada ya ukirudi naangalia katikati wewe utakumbuka mwenyekiti.
Na mimi mnikumbuke.
Mkalaboko naye Oruma naye na swali naye pia.
Nimekujazia tu kwenye hilo. Kwa hiyo nadhani unanielewa nikisema.
yep.
Kwenye mabadiliko ya dunia ya kisasa, you need vitu afresh. Hawa waliofanya makubwa isifike hatua sasa ile ngoma ikalia sana ikapasuka.
Itapasuka,
Alafu mwisho
Ikapasuka.
ikakupasukia.
wa siku bana sisi tulishafanya ya kwetu tap. Haya.
Sawa, kwa utarudi.
Mfano wako nitarudi. Nataka nimpe mfano wake.
Utarudi kuja kuongea.
Mfano wako wewe, mchukue Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mfano wa Mzee Kenneth Kaunda.
Hey. Hey.
Nyerere aliona mwanzo, akaona huku tunakokwenda kutakuwa na tabu huku, mimi nang'atuka.